الله ربي واحد وأنا بذلك أشهد، ذا مبدئي ورسوله بالرغم ممن يجحد.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim maliki yaumiddin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, msikilizaji mwema wa programu hii, huu ni mkusanyiko ambao unatokamana na faida katika aqida na tauhid. Mkusanyiko huu, msikilizaji mwema, tumeutoa kwa namna ya clip ambazo ni za sauti fupi fupi, na katika kila klipu kuna faida ambayo inaweka wazi itikadi iliyo sahihi, na tumeweka fupi fupi ili kuwe na wepesi wa mwanadamu kufahamu masala muhimu kama haya na walimwengu kwa ujumla. Tukaita mkusanyiko huu Alfawaidu litawdhi'i sahihi alaqaid, faida zinazobainisha imani iliyo sahihi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atunufaishe kwa ujumla juu ya faida hizi ambazo tuwenye kukumbushana. Faida ya kwanza, fahamu ndugu yangu katika iman, Mungu akuongoze katika toa yake, ya kwamba ilmu iko sampuli mbili. Sampuli ya kwanza ni ilmu ambayo ni wajibu kwa kila mtu, ilmu ambayo ni wajibu kwa kila Muislamu kwa dhati yake yeye mwenyewe. Nayo ilmu hii ni ile ambayo hautoswihi, hautokuwa sawa Uislamu wa mtu ila atakapokuwa na ilmu kama hiyo. Kwa hivyo hii ni ilmu ya wajibu. Tukipiga mfano mtu kujifunza fatha mathalan ni jambo ambalo ni la wajibu. Kwa nini? Kwa sababu haitotimu swala ya mtu ila kwa surati al-Fatiha. Ni mfano ambao twapiga na ilmu ile ya wajibu ya Muislamu aijue ili Uislamu wake uwe sawa. Na mara zingine yaweza kuwa wajibu jambo fulani juu ya baadhi ya Waislamu katika nyajibu fulani, ikawa jambo hilo hilo si wajibu kwa mtu mwingine, kwa Muislamu mwingine. Mfano, kama mtu anayejishughulisha na mambo ya biashara, kununua na kuuza, utaona kwamba mtu huyu ni wajibu kwake yeye ajifunze ni sharti sahihi na vifungu vile vya biashara katika jambo la kununua na kuuza. Yeye lazima ajifunze jambo lile la biashara, hali ya kuwa wajibu ule kwa mtu mwingine haumpasi. Kama mtu ambaye si mfanyaji biashara hawezi kujifunza lile. Na vile vile mtazame mtu tajiri. Mtu tajiri ni wajibu juu yake awe atajifundisha masaili ya zaka na viwango vya zaka na mida ya kutoa zaka na mfano wa hayo, ni wajibu kwake mtu tajiri. Lakini wakati huo huo unakuta hili si wajibu kwa mtu ambaye ni fakiri, kwa sababu yeye hana mali, hana chochote, kwake si wajibu kujifunza jambo kama hili. Isipokuwa msikilizaji mwema, kuna ni masaili ambayo ni matukufu mno na ya lazima mno, na ilmu ambayo ni wajibu zaidi ya ilmu nyingine zote, nayo ni jambo la mtu kujifunza imani iliyo sahihi, imani ambayo imekusanywa na shahada mbili. Ni wajibu kwa Muislamu kujifunza maana ya shahada mbili, yani shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Kujifunza jambo hili la shahada mbili, kushuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu na kwamba Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ajifunze jambo hili na ayajue yale ambayo yanathibitishwa na shahada mbili hizi na yale ambayo yanakanushwa, yanakataliwa, yale ambayo hayakubaliwi na shahada mbili kama hizi. Ajifunze na nguzo za shahada mbili hizo, ajifunze sharti za hizo shahada mbili hizo, na vile vile awe atazifanyia kazi shahada mbili hizo, kukiri kwake kuwili kama huu, bali amuite na mwingine katika jambo hilo au katika elimu hii ambayo ni ya wajibu zaidi kwa mwanadamu, amuite katika elimu hii ambayo ni tukufu mno, na awe atajitahidi kuieneza katika waja wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni ilmu ambayo ni ya wajibu zaidi ya ilmu zingine zote, na inamkusanya tajiri, maskini, mgonjwa, mzima, inamkusanya kila sampuli ya mwanadamu. Ilmu tukufu ambayo haisui Uislamu wa mtu isipokuwa kwa ilmu kama hiyo. Na sampuli hii ya kwanza ni wajibu juu ya kila Muislamu, hii ya ilmu ya shahada mbili, kujua akida, kujua imani yake ya Uislamu. Uislamu ni nini? Alafu twende katika ilmu ya sampuli ya pili. Sampuli ya pili ni ilmu ya fardhu kifaya, faradhi ya kutoshelezana juu ya watu, juu ya Waislamu. Na maana ya faradhi kama hii ni ile ilmu ambayo watakaposimama baadhi ya Waislamu wakaitekeleza, basi wengine huwa linawaondokea kosa na linawaondokea dhambi, kama ilmu ya faraidh, ilmu ya mirathi, kujua watu kusoma mirathi. Endapo katika jamii kuna baadhi ya watu watakuwa wanayo hiyo ilmu, itatosheleza jamii, itatosheleza kijiji, itatosheleza umma, basi wengine hawapati madhambi kwa kutoijua. Ama ilmu ya kuingia ndani ya kina zaidi katika mambo ya fikihi, vile vile ikiwa wako watu ambao wamezama ndani ya ilmu kama hizo, na wako ndani watu wako ambao wanaweza wakatoa na fatwa, basi mwingine hawezi kupata madhambi kama hakufikia katika ilmu kama hiyo. Hiyo ni ilmu ya mfano wa faradhi ya kifaya na mfano wa kama hayo. Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa haya insha Allah, kwa hii faida ya kwanza, na atupe uzima na taufiki na uhai, tukutane katika ni faida ya pili. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala abdihi wa rasulihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.